Sarika Patel aligonga vichwa vya habari mwaka uliopita baada ya kutupilia mbali mila na tamaduni za jamii yake na kuamua kuolewa kwa Timothy Khamala barobaro kutoka Webuye. Safari yao ya ndoa ilikuwa yenye panda shuka sihaba, na uyavuliapo maji lazima uyaoge. Sarika Patel alivumilia panda shuka hizo za maisha ya ulalahoi licha ya kuwa alitoka kwenye familia ya walala hai. Baada ya takriban mwaka mmoja kwenye ndoa, Sarika Patel amemwacha mpenzi wake aliyempenda kwa dhati ya moyo wake.
Yeye alipoondoka hapa alienda kuzunguka tu town, hakuenda kumalizia shindani, akarudi. Ndio kesho yake wakaenda na bwanake hospitali, wakamuuliza jana ulikuwa wapi? Sasa hiyo ikawa sasa ni kama wanamstaki mbele ya bwana yake. Hakurudi, akatibiwa hiyo, akamalizia hiyo nini, akatibiwa hiyo shindani alikuwa ameagizwa mara ya pili.
Aidha, zipo tetesi kwamba Timothy Khamala alikuwa akimdhulumu mkewe na hata kwa wakati fulani alikataa kumpeleka hospitalini alipougua. Na kwa sasa Sarika amerudi kwa jamaa zake huku akijiandaa kurudi kwa wazazi wake ambao inasemekana kwamba wamempa muda afanye uamuzi kamili, haswa ikizingatiwa kuwa alikaidi amri zao za kuolewa kwa Timothy Khamala. Lakini kulingana na babake mkwe, Sarika angali mkwe wake na kusisitiza kuwa bado ni jamaa yao na hivi karibuni mambo yatakuwa shwari.
Mtoto ametupenda, na hiyo ni shamba yetu kutoka kwa uwezo wa Mungu, kutoka baraka ya Mungu, na ile Mungu amepanga huwezi kupangua. Huyo ni mke wetu, hata chapati atoe, atafanya nini? Tunajua.
Punde tu baada ya mambo kwenda mrama, Timothy Khamala anasemekana kwenda mafichoni na hadi sasa hajulikani aliko. Hii ni tangu kuachwa na barafu yake ya roho. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.